Umefanya nini hapo?
Bwana njoo na huku, mimi sina kuita na chumbani unitengenezee taa ya chumbani. Kwani muda wote tu bado hujamaliza hapo shemeji?
Shemeji zio unapoelekea sasa hivi tunavunjiana heshima zaidi. Kwa sababu nakuchekea unaanza kunivaa mwilini. Si ndio? Hivi mara ngapi nikuelezee kwamba wewe ni shemeji yangu? Jiheshimu basi, jaribu kuwa na busara kidogo. Wewe unanitengenezea mimi picha gani kwa yule bro?
Hivi shemeji, si wote si watu wazima? Eh? Sasa ambacho naelewa hapo kitu gani? Kila siku nikausha tumbo la uzazi mtoto wa mwanamke mwenzio, kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe unazungumzia utoto kwenye vitu vya serious? Hivi unajua unachokitengeneza hapa ni uadui mkubwa sana ambao watu wanaweza hata wakauana, unajua unachokitengeneza hapa wewe. Alafu unasema ni utoto. Jaribu kujiheshimu, wewe ni mtoto wa kike. Yaani mpaka bro amekuchukua amekuweka ndani kwamba amejithibitisha wewe ni we. Jitambue dada. Hacha hii michezo. Hacha, staki. Masuala ya kuniingia mwilini staki. Nakwambia mara nyingine staki. Kwa sababu ni kawaida yako. Na kuchekea unaanza kuzidisha sasa vimbwenga vyako. Wewe.
Shemeji, simba mwenyewe mkali ila akizidiwa anakula majani. Ambacho nielewe kitu gani?
Nisikilize. Maelekezo nilokupa. Nishatengeneza, akifika hela yangu, kama nitamkuta nitaikuta moja kuchukua. Sitaki maelezo.
Basi sawa shemu. Mimi na mzigo wako nitampa Love akuletee. Ila usikatae. Sawa? Love. Hey. Dada. Embu kuwa na masikio mapana ya kusikiliza, sio mdomo mrefu wa kuongea shoga yangu. Eh. Si wewe anayejitia shemeji shemeji. Mimi nishamuelewa. Yeye muda wote shemeji shemeji. Sasa shoga yangu, nataka ni msurprise, nimfurahishe. Na vile vijana bongo wanavyopenda kulelewa. Kwangu ataingia tu, labda sio kwangu. Si unanielewa? Kwa nataka ni msurprise. Unakumbuka ile duka tulienda mara ya mwisho kumchukulia huyu Zwazwa nguo? Maana sio mume wangu tena, nishamuelewa shemeji huyu tena muona Zwazwa. Si unalikumbuka? Ehe, yes, pale pale. Sasa nataka ukamchukulie t-shirt fulani kali kama pisi tano tu. Tuanze nalo. Hapa ataelewa tu, labda sio kwangu. Nakupigia, nakupigia, nakupigia. Tulia, nakupigia, nakupigia. Ndio hivyo shoga yangu, mimi hata sijui nifanyaje. Yaani naona kama majukumu yananilemea. Yaani shangazi anaumwa, mimi sijui amelogwa. Alafu ukiangalia mimi ni mdogo, lakini bado majukumu yote wananitwika mimi. Mimi hata sijui nifanyaje. Juzi tu nimetoka kutuma hela ninavyoongea na wewe, yaani mpaka wakati mwingine naona kama dunia inanielemea. Mimi hata sielewi. Nitafanyaje? Yaani utafikiri mimi ndo mtoto wa kwanza. Subiri nitakupigia, maana shemeji yako ndo amefika hapa. Usijali, nitakujulisha nitakavyokuwa, nitakwambia rafiki yangu.
Nini mpenzi wangu tena? Tatizo nini?
Mume wangu, itakuwa nini zaidi ya huyo huyo shangazi?
Sasa shangazi kweli ndio kitu ambacho wewe kinakufanya wewe ukose furaha, amani namna hiyo, unakaa mnyonge mke wangu. Kweli?
Hapana mume wangu, lakini kumbuka hujaoa familia nzima, umenioa mimi peke yangu. Sasa kila siku ni simu, kinatakiwa kiasi hiki, leo kinatakiwa hiki, kesho hiki. Alafu kibaya zaidi, mimi sio mtoto wa kwanza nyumbani kwetu. Eh? Kuna dada zangu, kuna kaka zangu. Kwa nini mimi? Au kwa sababu mimi ndo naishi mjini? Eh? Mume wangu, mwisho wa siku wewe unachoka. Kila siku nihudumie mimi. Eh? Uhudumie familia yangu. Umeoa huko?
No. No. Mimi sitaki kuona wewe unajisikia vibaya. Yaani unafanya moyo wangu unajisikia mnyonge. Labda nikwambie kitu kimoja tu mpenzi wangu.
Shangazi yako ndo mtu pekee ambaye yeye alikulea we toka utoto wako mpaka ukubwa wako. Sasa hamtegemee nani? Eh, alafu kitu chengine, mimi naporudi nyumbani na kukukuta wewe umekaa katika hali ya unyonge ya huzuni, moyo wangu unajisikia vibaya, kwa sababu wewe unapokuwa na hali hiyo kuna vitu vinasinyaa. Eh, yani kuna vitu kidogo vinakuwa sio vitamu. Mimi napenda nije nikute mke wangu na tabasamu. Labda nikwambie kitu, matatizo yapo, matatizo hayawezi kuepukika, sawa. Alafu kitu chengine, kuna siku yoyote ambayo umetaka hela kwangu mimi nikashindwa kukupa?
Hapana, lakini mume wangu anakosea au kwa sababu mimi ndo naishi mjini eh?
Nisikilize, Mungu ametujalia hela. Hela haiji tu, hela ikija inakuja na matumizi, sawa. Usiwe na wasiwasi wowote kuhusu swala la after nimtonyee shangazi. Ah, mwache atumie, mwache afanye. Mimi sitaki kuona una hasira hasira. Ah, nachotaka kukwambia, draw hela, fanyia matumizi yote ya muhimu. Sawa, hakikisha shangazi anakuwa yuko sawa. Sawa, ukimaliza utanipigia hesabu, utaniambia bwana, nimefanya hivi na hivi na hivi, na umpe na kibalance kidogo. Eh, awe asiwe na wasiwasi. Mimi nachotaka akikuwaza tu wewe apate tabasamu, na anapopata tabasamu shangazi, manake na wewe pia unakuwa katika hali fulani, na Mungu anatujalia eh?
Yaani mimi na bahati sana kupata mwanaume kama wewe.
Hapo mimi unaona hivi ndio unavyotakiwa uwe mwanamke, yaani muda wote unatabasamu nini, unavutia. Hata unapokuwa mnyonge kuna vitu vinasinyaa. Changamka.
Basi mume wangu, ukale kwanza.
Asante. Na nitakula kabla ya kula lakini.
Hiyo hela niliyokupa fanya kama nilivyokuambia. Yaani sina haja hata ya kusema mengi. Maana mengi tushaongea kwenye simu udugu wangu. Upo nyonyo? Kwa fanya kama nilivyokuambia na nina uhakika hutoniangusha. Kwa sababu wewe mtoto wa mjini, ningesema mtoto wa mjini, wewe mtoto wa mjini haswa. Kwa unajua hakuna linaloshindikana kwako. Na najua hutaki udugu wako niteseke.
Mimi hata usije. Tena yani ndio hivyo umenifikishia mimi. Linaisha mapema tu.
Alafu kingine, ukinifurahisha yule bwana nikamtia hapa, akatulia, nikamshika akashikika. Unakumbuka kile kigo chako kile kigauni kile ulikuwa ukipenda? Hicho hicho ambacho nikakwambia niongezee hela nikuachie. Sikuuzii udugu wangu, hutoi hata shilingi 10. Yaani nakupa bure ukatambe mtani kwenu, maana wewe kwa shofu na vya kwazima nakujua. Kwa hiyo mimi nakuachia moja kwa moja.
Aya, huyo mume wako akijua
Atajulia wapi yule zwazwa bwana? Yule haoni asikii. Hapa kwangu ndo kashafika. Atajulia wapi? Wewe fanya kama nilivyokuambia, nitakufurahisha udugu wangu, sawa? Usikawie.
Hamna shida.
Basi acha mimi nirudi tu ndani. Maana ndo muda yake.
Aya basi. Nitakupigia muda si mrefu nikifika tu pale nikifanya mambo yangu na
Mimi najua huwezi niangusha.
Aya.
Baadaye.
Mama. Mguu wa kwako. Sawa. Umeona hii hela? Hii hela nimepeleka kununua matisheti haya matatu. Shida yako sasa Madevu, nikisema nikuletea hayo matisheti hayakupeleki sehemu yoyote. Sawa, nimeamua nijiongeze nikuletee hichi kiela hichi, labda kitakusogeza siku mbili tatu. Lakini sawa, kwenye hii hela na mimi kwa sababu nimejiongeza unipata kishilingi. Sawa. Alafu Madevu, yule mtoto amekaa na kuelewa. Wewe kama yani kama vile sijui hata sijui unafeli sehemu gani, unajitoa fahamu. Kila siku amekaa analialia, yule mkaka mimi nampenda, sio nini, ushemeji kitu gani? Na wewe nayo unashindwa kula pale ule hela, uone mtoto mume wake ana hela pale amekaa na kuzingatia.
Ujue love mimi naye tunaheshimiana sana. Tunaheshimiana sana alafu tunapeana sana michongo. Sasa katika hili janga ulojiingiza hili, hebu achana nalo. Yaani wewe mimi kuishi maisha naishi si nyumba 20,000, naishi nyumba 30,000, 10,000, hizo mishi achana nazo. Wewe niache na maisha yangu. Alafu wewe hujui kitu gani ambacho unachojiingiza. Jitambue. Yaani wewe hela zisikuchanganye, si umepewa shilingi ngapi unaona zinakutoa roho, si kitu gani. Nisikize kitu kimoja Loveness. Sihitaji mimi hiyo hela. Sihitaji hiyo hela. Yaani sitaki kusikia chochote kuhusu huyo rafiki yako alikutuma. Mimi ndio nisikilize. Tumezoeana ukija hapa unanipa madili ya ufundi. Sasa haya madili unayoniletea sasa hivi haya sio vitu vyangu. Sijajiposition katika engo hiyo. Kwa tafadhali mama yangu, sitaki kusikia. Kama hiyo hela unaona mimi nina faidi, kula wewe.
Afu wewe Madevu, kwani na wewe naye una nini? Wewe si mtu mzima. Yaani kabisa umekaa bunda yale limekaa nimekusogelea unaliangalia hivi kweli? Maisha yako paka lini haya utaishi? Unakaa kwenye chumba cha 20,000 mwanaume mzima ukitoka umependeza, hata aibu. Sasa unasikia hapo hapo kwenye kukula mimi hapa sawa. Fanya hivi. Mimi nachukua mimi hela sawa.
Alafu yeye kama akija kuuliza, mwambie umechukua wewe.
Unajisikia unachokiongea? Yaani wewe hela ule wewe afu mimi nije kuuliza. Sasa ndio yale nimekubali mimi. Hiyo hela ukila usiufanyaje hayanihusu.
Ila wanaume kama nyie ka.
Na ukija nyumbani kwangu niletee madili ya ufundi. Madili hayo siyataki. Umeelewa?
Lakini Madevu, mbona unakuwa hivyo? Mwanamke yule pale jamani amekaa amekuelewa. Unashindwa kukaa pale kuchuna chuna, maisha yako yakabadilika, utoke kwenye vichumba vyako hivi hivi. Jamani nini?
Love, sikia. Nenda tu mwanangu. Mimi siko sawa. Nenda tu.
Ila Madevu.
Nenda, siko sawa. Tukawa amechanganyikiwa, sijui yani sio ana akili gani, si wewe yani mtu unatoka huku na tafutiana ubaya tu.
Tatizo lako wewe unalalamika sana.
Husna, yaani hata hili pia nalalamika. Husna, hebu jaribu kuwa hata na roho kidogo tu, niangalie na mimi eh? Husna, unashindwa kuniangalia. We ni mtu gani ambaye miezi mitatu yote mimi nakusubiria? Mimi ninavyofahamu mimi, mwanamke ana tatizo labda la wiki moja tu ndo muda mwingi eh?
Mimi siumwi hicho unachokifikiria wewe. He? Ni mambo tu ya kike ambayo siwezi kukuelezea wewe kila kitu. Hebu nielewe basi.
Ah, basi sawa, tufanye hayo mambo yenu ya kike, lakini ndio miezi mitatu. Alafu juzi kati mimi uliniomba shilingi 50,000, nimekutumia laki. Cha kushangaza kwenye hiyo hiyo laki umetaka na kutolea. Wewe ni mtu gani? Lakini bado mimi natoa. Eh, yote mimi nakupa, upate tatizo lolote, unashindwa kunistiri mimi mara moja tu, kidogo tu unashindwa eh?
Kwani wewe shida yako nini?
Nakupenda hata kama ni
Sasa mimi si nimeshakukubalia jamani.
Sasa umenikubalia, lakini yanipa Husna, tunaishije namna hiyo?
Eh?
Na pesa.
Husna. Husna.
Abe.
Hivi hiyo tabia unanifanya mimi unaona ni sawa? Siku ngapi nakupigia mimi simu upokee? Ni siku ngapi nakupigia mimi simu upokee simu zangu? Na hii isitoshe nimetoka nyumbani kwenu naambiwa lisaa lizima umetumwa dukani mpaka sasa hivi. Na hii chini ya miti mnakaa mfano bro. Afu bro wangu kabisa. Yaani wewe bro wangu kabisa ambaye yani hutakiwi kufanya hivi vitu. Bro wangu wewe na mtu ambaye nimemchumbia tena wewe ukiwa mmoja wapo wa watu tuenda kutoa barua kwao. Unakaa naye hapo unafanya nini bro? Kaka Zube. Kitu gani ambacho usichokielewa wewe bro? Hmm? Wewe si ndio mimi na wewe pamoja na watu wengine tupeleka barua kwa kina Husna? Si ndio wewe? Nini sasa unachokifanya hichi? Unaona ni sawa? Eh, unajua kabisa mimi huyu ni mpenzi wangu mtarajiwa. Sasa nikiwauliza kwenye chini ya miti mnaongelea nini wenyewe wawili? Kitu gani ambacho mnachokiongea? Yaani kitu gani mnachokiongea hapo ambapo mimi naweza nikaelewa kuna kitu mnachokijenga hapo? Hmm? Uelewi. Zube, uelewi mimi ninavyovipitia. Yaani mimi tu yani sije kukufezi kwa sababu mimi wa kiume mimi nina haki. Yaani hujui mimi vitu gani ninavyovipitia yani ambavyo hii siku yote ungekuja kuvijua, ungekuja kunikuta. Si ungenionaje mdogo wako? Lakini mimi nakuheshimu, basi jaribu kutunza heshima yangu. Afu kitu kinachoniuma, yani unaelewa, unajua kabisa mimi una yangu. Nini sasa unachokifanya? Mimi mdogo wako natulia. Na unajua kabisa mdogo wako ni mtu, mimi ni mtu wa mpenzi mmoja. Sasa nini unachokifanya? Unataka uniharibie mimi maisha? Eh? Hela zako bora ungetumia vitu vingine. Yaani hela zako tena wewe ndo mtu mmoja wapo ambao unanipa mimi kazi zangu za ufundi. Unajua mdogo wako anapambana kwa sababu nije kuwa na familia yangu. Sasa nini unachokifanya hichi? Ni sawa? Eh? Unataka uniharibie maisha mdogo wako?
Yaani hapo
Yaani nini mimi utaongea nini nikuelewe? Mimi utaongea kitu gani ambacho yaani naweza mimi nikakaa nikakusikiliza au nikakuelewa? Hebu simama.